Hello, mambo mtazamaji wa Global TV, karibu sana katika Love Point and my name is Given Mashishanga. Siku hii ya leo nataka tuzungumzie kwamba unawezaje kuongeza thamani ya penzi lako. Kitu cha kwanza ambacho moja kwa moja nataka tukijadili kwa siku hii ya leo kwamba unawezaje kuongeza thamani ya penzi lako. Kwanza, chunga kauli zako. Iko hivi, mwingine atajiuliza ninachungaje kauli zangu? Kwanza, naomba ieleweke wazi kuwa mada hii ni maalum zaidi kwa wanawake. Kitu muhimu cha kwanza kabisa kwa mwanamke ambaye anataka kulinda thamani ya mpenziwe, acha kuropoka ovyo. Pima maneno yako, na ikiwezekana, kama unadhani kuna jambo huna uhakika nalo, usilizungumze kabisa katika eneo ambalo mtakuwepo. Uwe makini zaidi mnapokuwa na watu wengine. Kama mwanamke, usiwe mchangiaji sana hoja, yani hutaki kupitwa. Utulivu wako unaweza kuwa silaha kubwa ya kukufanya ubaki na thamani yako kama mwanamke anayejitambua. Jambo la pili, usiruhusu mapenzi. Kivipi? Msichana mwenye kujitambua na kufahamu thamani yake sawasawa hawezi kuruhusu mwili wake ujulikane na mwanaume haraka haraka. Onyesha kujitambua na usikubali kirahisi kuachia mwili wako uchezewe. Mpe hoja kwanza mapema kabla hajakuoa wala hajakusumbia. Haraka ya nini? Wakati unawaza kuhusu kutoa penzi lako, lazima ufikirie kuhusu athari zinazoweza kukupata kwa kukurupukia mapenzi. Mwanaume ambaye bado hamjachunguzana, una hakika ya kutengeneza maisha pamoja naye, kichwani mwake hakuweki kwa asilimia kubwa. Naomba tutambue hilo. Lakini pia ukumbuke kwamba ukipata matatizo yote binafsi yanayosababishwa na uhusiano wenu, anakuwa hana uwajibikaji wa asilimia kubwa kwa tatizo lako, hivyo utabaki wewe na matatizo yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini katika hilo. Mwingine anaweza kujiuliza kwamba inawezekana kweli kuwa kwenye uhusiano bila kukutana faragha? Ni kweli ni ngumu katika kipengele hiki, hasa kwenye dunia tunayoishi kwa sasa, lakini asikudanganye mtu. Ukiweza kusimamia kipengele hiki, thamani yako itapanda maradufu na kudumu sana kwa mpenzi wako. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba wanawake wagumu zaidi kukubali kutoa tendo la ndoa ama tendo la ngono au kukataa kabisa mpaka ndoa huwa na nafasi kubwa zaidi ya kuingia kwenye ndoa. Mtaalamu mmoja wa kisaikolojia katika uhusiano wa ndoa nchini Uingereza anaeleza katika kitabu chake cha Love and Life, yani mapenzi na maisha, kuwa wanaume waoaji huvutiwa zaidi na wanawake ambao ni wagumu kukubali kuachia miili yao ichezewe na wanaume. Aliandika hivi: the main point here is individualism. Men like to have women to themselves only without sharing with anybody to them. Having easily accepted for making love means even if they marry such women, they could be easily giving love out of marriage than those who hardly accept such approaches or those who completely refuse such approaches. Aliandika hivyo katika sehemu ya kitabu hicho. Kwa tafsiri ambayo sio rasmi ni kwamba mtaalamu huyo amesema kwamba hoja kubwa katika suala la kuharakisha mapenzi ni umimi. Wanaume wengi hupenda kuwa na mwanamke ambaye anakuwa naye peke yake bila kuchangia na mtu mwingine, na wanaamini kukubali haraka faragha unamaanisha kuwa hata wakioana ni rahisi zaidi kwa mwanamke wa design hiyo kuweza kushare mapenzi na mwanaume mwingine ambaye ni tofauti na mume wake. Asilimia kubwa ya wanaume hupenda kuwa na mwanamke ambaye anakuwa ni wa kwake peke yake na sio kushare na mwanaume mwingine. Na pengine tunaweza tukafikiria ama kujiuliza kwamba mara moja tu mwanaume anapokuapproach basi umeshakubali, umeshaenda naye nyumbani kwake, umeshafanya kila kitu. Yaani ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja mnakuwa mmeshafanya vitu vyote. Kiukweli kwa hali ya kawaida mwanaume mwenye akili hawezi kuwa na mwanamke wa design hiyo. So hope umejifunza kitu, lakini zaidi natamani kusikia kutoka kwako wewe ambaye unatazama mpaka sasa Love Point. Maoni yako ni nini kuhusiana na hiki? Lakini pia Umepitia haya, basi nikupe pole, lakini zaidi pia unaweza tukaamua kubadilika na kuchukua uamuzi mwingine na kufungua ukurasa mpya na kuanza maisha mengine kabisa katika kipengele hiki. Na matumaini yangu kwamba umejifunza kitu, wepesi wa kutoa penzi na kujiachia kwa mwanaume ambaye hajakuoa ni jinsi gani kunaweza kukahatarisha mahusiano yako, lakini sio mahusiano tu, ndoa yako. Ikumbuke kwamba si kila mwanaume anafaa kuwa mume na si kila mwanamke anafaa kuwa mke. Utajuaje uliyekutana naye kama ndiye au siye? Ni fumbo. Wengine wanahamia kabisa kwa wanaume au wanakwenda weekend kufua na kufanya usafi wa nyumba. Ni makosa makubwa. Unadhani hata harakishia ndoa ya nini na wakati kila kitu unapata kutoka kwako? Okay, hivyo ndo naweza nikamaliza kwa staili kama hiyo. Wewe kama ni mdada, amka, chukua hatua, anza kufanya vitu ambavyo vitakufanya kuwa expensive zaidi. Naitwa Given Mashishanga, lakini zaidi ni kukumbusha ile kwa kwanza, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, utaendelea kufurahia vipindi vingi. Asante na kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.